E bwana, huu ni wakati ambao tunakuwa tunapeana hot news ambazo of course zimeweza kuwa na vibe kubwa na kuweza kutrendi kwa asilimia kubwa sana katika mitandao ya kijamii zikiwahusu watu ambao ni macelebrity wakubwa na wamekuwa wakifuatiliwa na idadi kubwa ya watu kila siku. So hivyo kuweza kutrendi, kuingia on trending ni jambo ambalo linakuwa ni la kawaida kwao, kwa sababu ukiangalia followers wao ni wengi sana, lakini pia the way ambavyo wamekuwa wakifanya kazi zao zinakuwa zinapata mapokezi ya hali ya juu kwa kiasi kikubwa sana sana sana. So leo kuna moja kati ya issue ambayo imeweza kutrendi sana ikimhusu moja kati ya celebrity ambaye asili yake bwana ni kipande cha Zanzibar, ambako huku bwana kumekuwa kuna sifa nyingi sana, haswa kwamba ni watu ambao ni bora zaidi kwenye masuala ya kimapenzi, lakini pia ni wakarimu kweli kweli na vitu kama hizo. Ni vitu vingi sana ambavyo vimekuwa wakiongelewa watu ambao wanapatikana pwani huku, especially kama ni Zanzibar. So kuna big issue kimuhusu superstar ambaye amekuja huku 255 of course, na amekuwa akifanya mambo makubwa sana katika engo ya music kutokana na uwezo wake mkubwa, lakini pia ile creativity ambayo amekuwa akizidisha kuionyesha kwenye engo ya music ndio ambayo ameleta impact kubwa sana na kumfanya mwenyewe pia aweze kufika katika level za hali ya juu sana katika engo ya music, na si mwingine bali ni Zuchu. As you know kwamba Zuchu huyu ni mmoja kati ya artist ambaye of course amekuja kupindua naweza nikasema muziki au game nzima kwa namna moja nyingine, kutokana na ile creativity ya hali ya juu ambayo ameweza kuitoa na kuanza kuideliver kwa namna moja ama nyingine, especially bwana kwenye namna ambavyo amekuwa akiperform, especially kwenye namna ambavyo amekuwa akitengeneza baadhi zake au mistari yake kwa namna moja nyingine, na kuweza kujikuta kama imekuwa ikivutia sana idadi kubwa watu na idea nyingi ambazo amekuwa akizimpose, tumekuwa tukiona zikiwa zinapokelewa vizuri sana kwenye matamasha tofauti. Tunaona idadi kubwa watu inaimba neno kwa neno, lakini pia hata street idadi kubwa watu imekuwa ikiimba nyimbo zake neno kwa neno. Na hii bwana, tunaangalia kwa mfano ngoma ya Pwita ambayo hii ameweza kutoa hivi recently, tunaona ina mapokezi makubwa sana, ina creativity ya hali ya juu sana, ni ngoma fulani hivi ya kimapenzi zaidi, na of course unaweza kumwimbia mpenzi wako na akafeel vile kwamba unamjali na vitu kama hivyo, unamtake care kwa kiasi kikubwa sana sana sana. So ni vitu ambavyo amekuwa akivifanya na vimekuwa vikileta impact sana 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 kwenye industry na kufanya idadi kubwa watu ambao ni fan base wake wazidi kuenjoy kwa kiasi kikubwa sana sana sana. So kuna moja kati ya issue ambayo imekuja kuhappen na hii ndio ambayo imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na kwenda viral kweli kweli. Kumbuka kwamba Zuchu anahusishwa kwenye masuala ya kimahusiano na Diamond Platnumz, ambaye huyu pia ni moja kati ya celebrity mkubwa sana na amekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye engo ya music. Tumeona vitu vyake vingi ambavyo amekuwa akivifanya na vimekuwa vikileta impact kubwa sana. Ni moja kati ya mtu ambaye of course ameacha alama kubwa sana kwa upande wa Zuchu kwa kuweza kumtoa kwenye sehemu moja kumleta kwenye sehemu nyingine, kwa sababu sehemu aliyokuwa mara ya kwanza ni sehemu ambayo alikuwa anaonekana na kipaji, lakini kwenye masuala ya kupata maokoto inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu anakuwa anaimba and especially kama vile anaimba kwa ajili ya yeye mwenyewe tu na baadhi ya watu ambao wanamzunguka kama 10, 15 ambao hao ndio wamekuwa wakiendelea kumpa moyo kwamba unajua kipaji chako ni kikubwa na vitu kama hizo. Lakini uwepo wa Diamond Platnumz kuweza kuwa na record label ambayo of course hii ndio ambayo imekuja kumuinua na kuweza kumleta kwenye macho ya watu ya idadi kubwa watu na wengi kuanza kuvibe ngoma zake, ndizo ambazo zimemfanya na kumbadilisha kutoka kwenye lifestyle ya umaskini ambayo alikuwa anaishi kuja kwenye lifestyle ambayo anaishi right now ya kuwa na uhuru, kwamba ana uwezo wa kutoka kwenda nchi fulani, anaweza katoka akaenda sehemu fulani akavibe, akala chochote anachokitaka, akafanya chochote ambacho anakitaka, akavaa chochote ambacho anakitaka na vitu kama hivyo. Ni kwa sababu ya uhuru mkubwa ambao ameweza kupata baada ya kuweza kuokota maokoto mengi sana. That's why amekuwa akipenda sana pia kuweza kusaidia wenzake ambao wanakuwa hapo katika situation ambayo ni ngumu, ambaye yeye anaamini kwamba angekuwepo yeye basi sijui angeweza kusolve vipi hilo tatizo. That's why tuliweza kuona amemzawadia gari mtu kama vile Anjella ambaye ni moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana kwenye game, lakini pia kitendo kile pia cha kumpatia Anjella gari kiliweza kumpa platform sana Anjella, lakini pia kuweza kumfanya pia kupata deal nyingi za kwenda kuperform kwenye Nandy Festival, lakini pia kuja kuperform kwenye Wasafi Festival. So hiyo bwana inatoa opportunity kubwa sana kumfanya bwana aweze kuokota na yeye aendelee kupata cloud mpya ya watu, kwa sababu alikuwa ametoa albamu yake pia Black Queen, so haiwezi kwenda kama idadi kubwa watu ito pay attention na vitu kama hizo. So majukwaa makubwa kama haya kama Nandy Festival, Wasafi Festival ni majukwaa ambayo of course yanampa platform, lakini reason kubwa ni Zuchu kitendo chake cha kuweza kumpa gari na kuweza kumpa ukaribu zaidi wa kumpata kolabo ya nyimbo. So huo ni moyo wake ambao yuko nao kutokana na situation ambayo aliweza kuishi kipindi cha way back, na yeye akiwa katika mazingira ambayo alikuwa ni magumu sana kabla ya kuweza kuletwa kwenye platform.
Platform kubwa sana na kuweza kukaa takriban kama miaka 4 hivi hapa hajaweza kutambulishwa kwa namna moja nyingine kwa kuweza kupima uvumilivu na vitu kaa hizo. So ni moja kati ya issue imeenda viral sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana hakutarajia kuweza kukutana na kitu kama hichi baada ya Zuchu bwana kuweza kutumia mtandao wake wa Snapchat ambao huu so many times amekuwa akiexpress maisha yake halisi ambayo amekuwa akiyaishi kila siku, kuweza kuwaonesha mashabiki zake kwamba kuna namna ambavyo amekuwa akiishi kwa namna moja nyingine, na hii ni kutokana kwamba kuna wakati ambao anakuwa anaibeba brand ya Zuchu, lakini kuna wakati ambao ile brand ya Zuchu ni kama vile anaiweka pembeni kwa namna moja nyingine, na huo ni wakati ambao of course ndio ambao amekuwa akiushow up sana katika mtandao wake wa Snapchat, lakini brand ya Zuchu amekuwa akiionyesha katika mtandao wa Instagram. Tumekuwa ikiona kule anaposti vitu ambavyo ni very sensitive na ni serious kweli kweli, lakini katika upande huu wa Snapchat basi amekuwa akiweka wazi vitu vingi sana sana sana. So kuna hichi ambacho ameweza kukiweka kwa kuweza kushare post na ujumbe mzito sana kuweza kuonesha moja kati ya nyumba yao ambayo walishawahi kuishi kipande cha Zanzibar kule, ambayo huko bwana ni nyumbani kwao kabisa, ambayo kipindi hicho alikuwa very broke, alikuwa na maisha fulani hivi ambayo ni ya kawaida, yani maokoto hayakuwa mengi sana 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 kama hivi ambavyo alivyokuwepo. So unajua mama yake pia alikuwa ni mwanamuziki na vitu kama hivyo, na baba yake aliweza kututoka kwa kipindi cha muda mrefu sana. So obvious mama yake ndiye ambaye alikuwa na msimamizi na provider mkubwa wa familia yake. So kuna vitu ambavyo viko bado havijaweza kukaa sawa kwa namna moja nyingine. So ameamua kushare ni kama inspiration kwa watu wengine kuweza kuona unaweza ka move kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.